Changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili tasnia ya habari. Sasa kama ilivyotanguliwa kusemwa, nipo mbele yenu kwa ajili ya kuwasilisha maazimio ya kikao cha kamati kuu jana tarehe 5 mwezi Disemba mwaka huu wa 2020, kamati kuu ya chama chetu ilikutana hapa jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Onomo ambayo iko Posta. Ilikutana kwa ajili ya kutafakari hali ya kisiasa inaendelea katika nchi yetu na kuangalia namna ya kwenda mbele, namna ya kupeleka chama mbele, namna ya kupeleka nchi yetu. Ilifanya tafakuri ya kina kwa kurejea maoni ya wananchi na wanachama wetu katika hali ambayo tunayo hivi sasa. Tumetoka uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba, uchaguzi ambao ulikuwa uchafuzi mkubwa sana. Ni uchaguzi ambao umepoteza sifa zote za kuitwa uchaguzi huru wa haki na wenye kuaminika, kwa maana ya free, fair and credible election. Ni uchaguzi ambao laiti kama ungekuwa huru na wa haki, chama cha ACT Wazalendo kingepata matokeo makubwa sana. Ni uchaguzi ambao kwa yeyote yule mwenye jicho la kisiasa ni wazi kabisa ACT Wazalendo ingeshinda Zanzibar, ACT Wazalendo ingepata wabunge wengi sana, ACT Wazalendo ingepata wawakilishi wengi sana. Hivyo hivyo kwa madiwani, kwa sababu chama hiki kilijiandaa vizuri kuweza kushika dola na kupata uwakilishi mkubwa katika vyombo vya uwakilishi. Lakini matokeo ambayo yametangazwa na NEC kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na ZEC kwa maana ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ni kwamba chama hiki kimepata jumla ya wabunge 4 na wawakilishi 4 kabla marehemu Abubakari, mwakilishi wetu aliyetangazwa kushinda katika jimbo la Pandani. Kwa hiyo hayo ndiyo matokeo ambayo tumeyapata. Ni matokeo madogo, ni matokeo ambayo hatujastahili. Sasa kamati kuu ilitafakari hali yote hii na kutazama hatua za kuchukua. Na hapa nitawasomea sasa azimio lenyewe kwa ajili ya unyeti wake, nitalisoma kama lilivyoandaliwa. Katika mjadala wa kina uliojikita katika maoni yaliyotolewa na wanachama, kamati kuu imezingatia kwamba: mosi, historia ya kisiasa ya Zanzibar kwa kila uchaguzi tangu uhuru na hata baada ya kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi imekuwa ikigubikwa na hali iliyojaa majeraha, uhasama mkubwa wa kisiasa, watu kuuawa na wengine wengi kujeruhiwa, kudhalilishwa kijinsia na mali za watu kuharibiwa. Hali hii imejirudia tena katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambapo watu 17 wamefariki kutokana na matukio mbalimbali ya kwenye uchaguzi, ikiwemo watu kupigwa risasi, watu kupata vipigo na mashambulizi ya kimwili, na watu 302 kujeruhiwa na wengine kudhalilishwa kijinsia, zao zikiharibiwa na kuibiwa. Hiyo ndio hali ya uchaguzi wa sehemu kubwa Zanzibar wakati wa ukoloni, hali ya baada ya uhuru, baada ya vyama vingi kuanzishwa, mazingira haya, na kamati kuu imetazama hali hii kwa kina kabisa. Pili, wakati pekee ambao Zanzibar imefanya uchaguzi wa kistaarabu na wananchi kusalimika na maafa pamoja na madhira yanayotokana na uchaguzi katika historia ya uchaguzi wa Zanzibar, ambapo Zanzibar ilikuwa imeingia katika maridhiano ya Novemba 5, 2009 kabla ya uchaguzi huo. Pia katika uchaguzi wa mwaka 2015 ambapo ilikuwa ni uchaguzi bora kuliko chaguzi zote kabla ya kufutwa kwake. Hii ina maana kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2015 kama matokeo yalivyokuwa yangetangazwa kabla uchaguzi ule haujafutwa kinyume na katiba, uchaguzi ule ungebaki katika rekodi ya kuwa uchaguzi bora kabisa. Kamati Kuu imejiridhisha kuwa serikali ya umoja wa kitaifa iliyoundwa kwa moyo safi itakuwa ni kwa maslahi ya Zanzibar, Wazanzibari na taifa kwa ujumla katika kuhakikisha kuwa vitendo vya uvunjifu wa haki na uvurugaji wa uchaguzi vinadhibitiwa kama ilivyokuwa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2010. Dhima ya serikali ya umoja wa kitaifa kwa maslahi ya wananchi inapaswa pamoja na mambo mengine kuhakikisha mambo yafuatayo. Mosi, uchunguzi wa matukio yote yaliyotokea kabla, wakati na baada ya uchaguzi ya uvunjaji wa haki za kibinadamu unafanyika na kuwafariji waathirika wote pamoja na kuwachukulia hatua za kisheria waliohusika kupanga na kutekeleza matukio hayo. Kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, kuna mambo mbalimbali ambayo yametokea katika uchaguzi huu. Watu wameuawa, watu wamepigwa, watu wameumizwa, watu wametekwa, watu wamedhulumiwa mali zao. Kwa hiyo kamati kuu inaweka msisitizo kwamba serikali ya umoja wa kitaifa lazima iundwe kwa nia safi, na katika ajenda zake lazima mosi, pahakikishwe kwamba matukio yote ya uvunjifu wa haki za binadamu yanatafutiwa mwarobaini wake, na hasa msisitizo mkubwa ukiwa kuwachukulia hatua za kisheria wale wote ambao wameshiriki katika vitendo hivi. Mbili, kunafanyika mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi Zanzibar ili kurejesha imani ya wananchi juu ya uwepo wa uchaguzi huru na wa haki. Tatu, kunafanyika marekebisho ya uendeshaji wa vyombo vya idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili ifanye kazi kwa weledi, yani professionalism, na bila ubaguzi wa kisiasa. Pia kamati kuu imezingatia hali ilivyo Zanzibar hivi sasa, ambapo siasa za chuki, uhasama zimerudi tena kutokana na makovu yaliyotokana na uchaguzi wa mwaka 2020. Kwamba Zanzibar inahitaji busara kubwa katika kuponya majeraha yaliyotokana na uchaguzi huo. Pia Zanzibar inahitaji hekima na busara katika kuhakikisha kuwa matukio ya namna hii hayarudii tena, na kwamba lazima kuwe na utaratibu wa kuhakikisha kuwa chaguzi zijazo zinakuwa huru na za haki, zinazokubalika na zenye hali ya utulivu. Sasa baada ya kamati kuu kutafakari hali yote hii, imeazimia nini? Imeazimia nini? Mosi, kamati kuu ya chama chetu imeazimia kwamba wawakilishi wachache kwa maana ya madiwani, wajumbe wa baraza la uwakilishi na wabunge ambao wametangazwa kushinda waruhusiwe kushiriki kwenye vyombo vyao vya uwakilishi ili waendeleze mapambano kwenye vyombo hivyo. Na ni muhimu ieleweke kwamba kamati kuu imefikia uamuzi huu sio kwamba tunaufurahia. Kamati kuu ilikuwa katika njia panda ya kuchagua moja kati ya njia mbili. Ilikuwa ama uamuzi mbaya ama uamuzi mbaya zaidi. Haikuwa chaguo baina ya uamuzi mzuri sana na uamuzi mbaya. Hilo ni muhimu sana lieleweke. Kwa hiyo tumechagua njia ambayo tunaona ina nafuu, nafuu ya kuendeleza mapambano. Pili, kamati kuu ya chama chetu kwa kuzingatia Ibara ya 9 kifungu cha ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010 imeridhia chama kushiriki kwenye serikali ya umoja wa Zanzibar na imeielekeza kamati ya uongozi ya chama chetu kama atakayekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Na ni muhimu ifahamike katika kuhitimisha, kamati kuu ya chama chetu imefikia maamuzi haya baada ya kufanya tafakuri kina. Maana yake uchaguzi umemalizika kwa 28 ya mwezi Oktoba mwaka huu, lakini tumepata muda mrefu wa kufanya tafakuri ya kina, lakini pia kamati kuu imekwenda kuwasikiliza wanachama hasa katika maeneo ambayo yamepata madhira makubwa zaidi katika uchaguzi huu, kusikiliza maoni katika kitendawili hiki. Lakini pia tumewashirikisha viongozi wetu katika ngazi mbalimbali. Tumekusanya maoni na tunafarijika kwamba licha ya changamoto yote inayotukabili, maoni ya viongozi wengi na wanachama wengi tuliowashirikisha ni kwamba twendeni mbele, tuwaruhusu wawakilishi wetu washiriki katika vyombo vya uwakilishi na pia tushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Kwa hiyo ni uamuzi ambao sio maanake tulikwepa sisi kama kamati kuu, tungekuwa na uwezo kujiridhisha sisi kama viongozi, lakini tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kuponya taifa. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya kumulika mwangaza, kuwasha taa penye kiza. Tunafanya uamuzi huu kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, maslahi ya Wazanzibari, maslahi ya Tanzania na maslahi ya chama chetu. Na mara zote viongozi ni lazima wakwepe mtego wa kusikiliza ghadhabu. Maana yake unaweza kuwa na ghadhabu ukafanya uamuzi wa kusikiliza ghadhabu yako. Viongozi ni lazima wakwepe mtego wa kuziridhisha nafsi zao. Maana yake unaweza ukawa umekasirishwa kweli kweli, umeteswa kweli kweli, kwa hiyo unachukua mkondo wa kuridhisha nafsi yako kutokana na madhira yaliyokukuta. Viongozi ni lazima wawe visionary. Viongozi ni lazima wawe na maono na wafanye maamuzi ya kulitanzua, kuliondosha taifa katika mtanziko. Hiyo ndiyo sifa ya uongozi, na kamati kuu ya ACT Wazalendo imeuvaa uongozi. Asante sana.
Tunakushukuru sana ndugu katibu mkuu kwa maelezo yako ya kina kabisa. Ndugu wanahabari, kama tulivyomsikia katibu mkuu amesoma tamko la kamati kuu mbele yenu. Sasa kama kuna mmoja au wawili wanahitaji kuuliza, basi utataja chombo chako na jina lako, ni nafasi iko kwenu kwa muda huu. Karibuni. Taja mama huko nyuma, simama, hatukuoni.
Naitwa Jemaruja, natokea Azam TV. Ningependa kufahamu huo mchakato wa kupendekeza jina la ambaye atakuwa makamu wa kwanza wa serikali ya kule Zanzibar utachukua muda gani?
Asante. Yuko mwingine nataka kumaliza hapo kaka?
Mimi naitwa John, natokea Mpya na maswali matatu. Swali la kwanza, katibu mkuu umesema viongozi wajiepushe katika kutoa maamuzi yenye ghadhabu na hasira. Mwanzoni kabisa baada ya uchaguzi, chama chenu kupitia kiongozi wa chama kilitoa msimamo ambao ulikuwa msimamo wa vikao kwamba ambayo imejaa damu za watu, imemwaga damu, imewaacha watu vilema. Kwa tafasiri yako hapo unasema kwamba Mmetafakari mkaona kwamba msiende na maamuzi ya ghadhabu. Sasa je, mko radhi sasa, mko tayari kutoka hadharani kusema yale maamuzi ya kwanza ya kiongozi wenu wa chama yalikuwa ni maamuzi ya ghadhabu na maamuzi ya hasira? Sasa mnatoa maamuzi yaliyotafakari. Lakini je, kama hivyo ndivyo chama ambacho mlikuwa mnadhani kwamba mnakabidhiwa nchi ya Zanzibar, chama ambacho mlikuwa mnategemea kuchukua serikali, kiongozi wenu alikuwa amefanya attempt ya kutangaza maamuzi kwa kutumia jazba. Mnadhani mnastahili hata hicho mnachoenda kukifanya kama tu mwanzoni mlijiongoza kwa jazba, baada ya kutafakari leo hii mnasema sasa mmeachana na maamuzi ya jazba? Swali la pili, mlienda nyinyi ICC kupeleka taarifa ya namna uvunjifu wa haki za binadamu umefanyika Zanzibar. Sasa mnakwenda kwenye serikali ambayo kushiriki kwenye serikali ambayo nyinyi wenyewe tayari mmeshaishtaki kwamba ni serikali inanuka damu kwenye jumuiya za kimataifa. Hamuoni kwamba mnakula matapishi yenu? Swali la tatu, Bwana Nassoro Mazrui, la kwako. Wewe ni waziri mstaafu na katika uchaguzi huu umepata madhila makubwa sana. Kwanza pole kwa yaliyokuta, lakini umepata nafasi kurudi kwenye serikali. Je, unaamini kwamba wewe ukipata nafasi ya kushiriki sasa kwenye serikali hautakuwa mtu wa visasi dhidi ya wale ambao walitesa katika uchaguzi? Kama nilifanyiwa dhuluma, nimesamehe, sasa tunakwenda mbele kwa maslahi ya Zanzibar.
Asante, tumekusikia ndugu Marwa, umeuliza masuala mengi mazito yenye kutaka uchambuzi wa kina. Ndugu Katibu Mkuu, ni nafasi ya kuweza kujibu, lakini vyombo vya habari vinakuwa kwa kuwapa majibu yako masaha, na baadaye tutamwachia naibu katibu mkuu, alafu tutamaliza shughuli yetu kwa salama usalimini. Karibu ndugu katibu.
Asante sana. Kwanza swali Azam, mchakato wa vikao vya jina la kupendekeza jina makamu wa kwanza wa rais utachukua muda gani? Kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo ibara ya 79 capital A kifungu cha pili B inasema kwamba upendekezaji wa jina la mwanachama wa kushika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais, na mapendekezo hayo yamekwisha wasilishwa na hapo, kwa sababu ndivyo utaratibu unavyotaka. Swali la pili la John wa Dampya, yeye ana maswali matatu. Kwanza, viongozi wamekuwa na mawazo hapo mwanzo na sasa tuna maazimio ambayo tofauti. Nataka kusema kwamba ACT Wazalendo ni taasisi ya kidemokrasia na tunajitahidi mara zote kuiishi misingi ya kidemokrasia. Msingi mmojawapo ni kuruhusu mawazo mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi ACT Wazalendo, viongozi na wanachama kuwa na mawazo mbalimbali kabla vikao havijaketi na kufanya maamuzi ni jambo la kawaida, ni jambo ambalo halijaanza leo na wala halitoisha leo. Kwa hiyo ni kweli ndugu Zito na waandishi huwa mnatuuliza maswali mbalimbali viongozi, na tunatoa maoni mbalimbali. Tuna uhuru wa kutoa maoni hayo, lakini chama kikishakaa kikifanya maamuzi yanakuwa ni maamuzi ya vikao vya chama, na wanachama wote Na viongozi wote wanafuata maamuzi ya vikao vya chama. Kamati kuu iliyoketi jana, kama ambavyo mmeona, tulitoa picha, viongozi waandamizi wa chama chetu walikuwepo na waliongoza meza kuu kamati ya mwenyekiti ambaye anaongoza vikao ni pamoja na kiongozi wa chama. Mwanasiasa bobezi sana mambo. Kwa hiyo ni sehemu ya maamuzi haya kama ilivyokuwa wajumbe wote wa kamati kuu, na nadhani ndugu John kama mwandishi wa habari unafahamu mambo haya. Jingine ni kuhusu ICC. Tumepeleka kesi ICC, tumefile kesi. Kesi ile ni masuala ya kijinai. Jinai haiozi, jinai haifi, jinai haivumi. Iwe mpo katika familia moja, jinai haivumiliki. Yeyote yule ambaye ameshiriki kuua mwingine, ameshiriki kuumiza mwingine, ameshiriki kudhalilisha wengine kijinsia, anapaswa kuchukuliwa hatua kali. Kwa hiyo sisi hata mara moja hatutoacha wala kuondosha jitihada zetu kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo hayo ndio majibu yetu. Tutaendelea na jitihada mbalimbali, na ndio maana hata kwenye tamko letu tumetoa msisitizo kwamba serikali moja wa kitaifa inapaswa kuliangalia jambo hilo. Jingine ni la ndugu Mazrui, karibu.
Asante sana. Asante sana ndugu,
Karibu.
asante sana ndugu John wa Daa Mpya, kwanza kwa kunifariji kutokana na alionifika. Naomba nichukue fursa hii kwa kuwashukuru sana wana ACT wote, Wazanzibari wote na Watanzania wote kwa namna walivyoguswa na kitendo kile, wakaniombea dua na wakasali sana, na nashukuru leo niko huru, niko hapa nazungumza na nyinyi leo. Kwa hiyo asanteni sana kwa sala zenu na kuguswa kwenu na dua zenu. La pili, ameniambia kwamba baada ya wewe ulikuwa waziri mstaafu, kweli nilikuwa waziri wa biashara na masoko katika serikali ya taifa iliyopita ni mwaka 2010 mpaka mwaka 2015. Kazi nzuri katika serikali ile, nilitoa mchango wangu wote na nilikuwa very loyal kwa Rais Shein katika serikali ya Zanzibar. Utashirikiana na watu ambao wamekutesa na ukaweza kuleta tija au na kwanza kwamba itakuwa nashiriki katika serikali ya taifa inayokuja, kwa sababu sijateuliwa kuchukua nafasi yote ile, lakini nitaka niwahakikishie kwanza Bwana John pamoja na Watanzania wote na Wazanzibari wote kwamba mimi ni mwanasiasa, na nilipoingia katika siasa nilijua kwamba katika siasa kuna mitihani mingi sana. Katika siasa utateswa, katika siasa utafungwa, katika siasa utapigwa, katika siasa unaweza ukauliwa. Yote haya niliyajua, na mimi katika siasa kujua kwamba naweza kukabiliana na yote ile itakayojitokeza. Kwa hivyo yote hayo yaliyofika ni mawimbi na majabali ya safari ya siasa, na kwa bwana, sina kinyongo kabisa kabisa, Wala si mtu wa kulipiza visasi, ni mtu wa kujenga taifa. Naamini kwamba wote wanaotenda haya hawaelewi wanachokitenda. Mimi hawa wanafanyia hayo na wapigania wao zaidi maslahi yao. Kwa hivyo, kwa bahati mbaya siwezi kumhukumu mtu ambaye kwamba hajui anachokitenda. Naamini kwamba iko siku atanielewa kwamba nilikuwa nafanya yote haya kwa maslahi yao hao walifanya hayo. Kwa hivyo mimi nasema kwamba simo katika serikali ya taifa iliyo itakayoundwa mpaka sasa hivi, lakini hata nikiwa ndani ya serikali ya taifa, nikiwa nje ya serikali ya taifa, nitashiriki kamilifu katika kujenga serikali mpya ambayo kwamba kwa maslahi ya kutengeneza, sisi tunaingia katika serikali hii ya kitaifa kwenda kutengeneza, kushirikiana na serikali hii katika kutengeneza. Na wala siwezi kuwalaumu serikali hii kwa sababu walionitendea haya yote ni serikali ya Dr. Shein iliyopita, sio serikali hii ya Dr. Hussein. Kwa hivyo siwezi kutupia watu matatizo kwamba sio yao, sio kwamba shirikiana zangu haizika kufanya mimi na kesho kufanya wewe John. Kwa hivyo lazima kumalizika kwa kukaa nje, lazima tuingie ndani katika serikali ya taifa, tushirikiane na wenzetu kuondosha madhila kama haya yasifike mwingine yote, na mimi iwe ndio mwisho. Asante sana.